Nini?
Tuheshimiane mimi na
Unataka kuongea nini? Tuheshimiane kuhusu nini?
Hebu nisikizeni sasa.
Wewe ulichokifanya kile ni kizuri.
Hapa mjaja kulumbana, sawa? Mmeshafika kwa mjumbe, inabidi mtulie sasa. Tuanze mmoja baada ya mwingine. Nataka uanze wewe ulioumia. Nini chanzo cha kupigwa wewe?
Chanzo cha kupigwa mimi nimepigwa kimakosa. Kwa sababu huyu yeye bila kusikiliza yeye akanibamiza, mimi sijamkosea chochote.
Bwana Kebi, mimi nataka kujua nini chanzo cha kumpiga mwenzio bila kosa?
Mjumbe, mimi sio chizi. Yaani mimi sio mwenda wazimu kabisa. Yaani mimi sio bwege ujue. Bwana, mimi sio bwege ujue. Na akili zangu timamu mjumbe. Sawa? Mimi sijakurupuka kusema kwamba ati nimempiga huyu bila sababu. Kuna sababu ambazo za msingi zimenipelekea mimi ni mtwange huyu. Huyu hapa mke wangu ujue.
Ndio.
Wa halali kabisa wa ubavu huyu. Umenielewa? Watu wamekula ubabu hapa ujue. Ng'ombe kafa hapa ujue. Sawa? Sasa huyu bwana huyu yani anataka kuingia kwenye ndoa yangu kimya kimya. Yani anataka nipiku ujue. Iko hivi mjumbe, mimi nimekuta kidhibiti kwake huyu. Tena kile kidhibiti ambacho mimi ndo natakiwa niwe nacho ujue. Sawa? Yaani huyu bwana huyu kaingia kwenye ndoa yangu.
Mimi nimetembea na mke wako na uhakika.
Wewe usikatae. Mimi nataka nirudi upande wako ili nikuulize. Wewe bwana, ni kweli unatembea na mke wa huyu?
Mjumbe sikiliza, ushahidi ninao mimi. Kwa sababu gani niulize kwanza ninao mimi? Huyu ni mpenzi wangu. Sijui umenielewa? Nimetoka nilikotoka, nimefika kwa mpenzi wangu. Mjumbe huwezi amini nilichokikuta chumbani kwa huyu bwana. Umeona mjumbe? Umeona hii nguo? Mjumbe huu hapa huu. Nimeikuta mjumbe. Nilipomuuliza hii nguo ni ya nani, akaniambia hii nguo ya huyu bibi ya pili.
Kwa nini hujanisikiliza nimalizie?
Ngoja. Wewe hapo una ushahidi hiyo nguo ni ya kwako?
Mjumbe, subiri kwanza niongee kabla ya kutoa ushahidi. Huyu Loveness kaja mlangoni kwangu. Cha kwanza kanitukana. Unajua kunitukana? Alafu hakunisikiliza. Wewe ungetakiwa unisikilize mimi.
Wewe, ebane, atuongelee.
Kebi, naomba unyamaze. Ungetakiwa unisikilize. Wewe unakuja unaniita mimi malaya, sijui nini nini. Wewe unanidhalilisha mtaani, mtaani kwangu unanidhalilisha.
Jibu swali la mjumbe.
Ndio maana nataka unijibu, msibishane.
Nimesema subiri kabla sijajibu hilo swali la mjumbe, nimrekebishe huyu Loveness. Mjumbe, nisikilize. Hiyo nguo kweli ni ya kwangu.
Umeona? Mjumbe umeona?
Ukae kimya.
Umeona mjumbe ya kwake?
Sasa sikilize.
Ina maana hawa watu wameshazoea mambo.
Sikiliza kwanza.
Umeulizwa,
Sawa.
Wasikilize.
umeulizwa.
Hebu tulieni sasa.
Kaa kimya na wewe.
Mjumbe, hiyo nguo ilifika kwa Lameki kwa bahati mbaya.
Sasa wewe unasema imefika kibahati mbaya kwa huyu, si ndio? Kivipi? Yaani nataka nijue hiyo nguo kwa huyu bwana imefika kwa bahati mbaya kivipi?
Ilikuwa leo asubuhi. Bado tu hujamaliza.
Kuoga starehe wewe.
Eh?
Nasema
Kuoga gani huko muda wote huo?
yaani mimi hayo mambo ndio sipendi kabisa.
Mambo gani? Ni kila siku nikwambia oa oa, hutaki kuoa. Lameki sabuni zitakumaliza.
Unadhani kuoa kazi nyepesi? Yaani sasa hivi ukigusa tu ukapeleka barua sehemu, wakirudisha majibu milioni 2. Hivi kwa maisha ya sasa hivi milioni 2 natoa wapi? Wanaongeza utasikia, oh, kuna panga, kuna koti ya babu, sijui kuna kanga ya mama, sijui kuna mbuzi jike na dume, sijui shoka jembe mjini hapo. Hivyo mimi navitoa wapi?
Tatizo sio milioni 2 ndugu yangu. Kuoa ni mipango na malengo yako mwenyewe utakavyoyaweka. Sabuni zitakuua.
Wachane na hizo habari. Mimi sina haja ya kuoa bana.
Hizo sabuni ndugu yangu zitakumaliza huko chooni. Kila siku nakuta vichelema. Sabuni za 500 unazimaliza.
Sitaki.
Ha?
Lamek, kama hujaenda kuoga na kindoo chako?
Hapana, nimeingia na ndoo yangu.
Sasa kindoo chako kilikuwa kimeenda wapi?
Wewe ulikiweka wapi?
Kilikuwa pale.
Hapo.
Ndio.
Pole.
Pole ya nini sasa jamani?
Siku hizi ukiweka ndoo kiasara hasara hivi, waokota makopo wanapita nayo. Hapo itakuwa imeshapimwa.
Mungu wangu. Yaani wameniweza.
Sio wamekuweza, wamekufundisha kutunza vitu vyako kwa kiumakini.
Niazime basi kidoo chako.
Hiki siazimi bure, nakodisha.
Lamek ndugu, utakodisha vitu vingapi? Alafu mimi na wewe tushakuwa ndugu, sio majirani tu, ndugu wakufa na kuzikana. Sabuni umemaliza. Sabuni umemaliza.
Mimi sabuni yangu huwa naacha pale, ole wako utumie.
Acha uongo, umemaliza kipande cha 500 ndugu yangu. Kipande kimeenda.
Niache.
Cha 500.
Siku hizi nanunua ya buku.
Hongera. Hongera sana. Ndio maana sioni hata viatu vya kike hapo mlangoni.
Viatu vya kike vifate nini hapa?
Yaani sioni hata siku moja basi nimeamka nikutane hata na mwanamke anaenda kuoga, hakuna. Kumbe unatumia sabuni.
Hao wakuficha picha lazima usione.
Wakuficha picha wapi? Kwa hiyo unaniambia huko ndani au?
Subiri utaona, nitakuonyesha muda si mrefu.
Kwenda tatizo vipande. Nyo. Yaani hawa kama wamezidi.
Halo. Baby. Nakuja, niko hapa maeneo ya katikati hapa nakaribia.
Love, sio sawa. Kila wakati nakuja nakaribia, nipo hapa kati. Mbona ahadi kama za Yesu hizo amezizoea waumini, ndio wanaambiwa oh, Yesu anakuja, anakuja, sijui anakaribia, ndio unazoniletea sasa hapo. Kati wapi sasa? Yaani wewe kuliko kunaambia hata nimefika sehemu fulani, oh nipo hapa kati, kati wapi sasa? Mwisho wa siku nikikuuliza upo katikati ya nini, utaanza sasa kuona kama vile naongea maneno magumu.
Ndio baby, nakuja, niko njiani.
Sio poa bwana. Wai bwana, nimekumisi eti.
Najua mpenzi wangu umenimisi, hata mimi nimekumisi pia, nakuja. Sasa hivi nafika, sasa hivi nakaribia. Bwana usiwe hivyo, nakuja sasa hivi tu. Susa.
Hapo anakusubiri.
Haya poa.
Lamek.
Nani? Vipi na wewe?
Lamek ndugu yangu. Unajifungia huko ndani unaficha nini?
Sasa kitu gani nifiche?
Lamek, au unatumia di baby care?
Una maana gani?
Namaanisha wanasemaga kwamba baby care ni nzuri kuliko hata sabuni.
Afu wewe mbona unaniandama?
Na bado yani nitakuandama mpaka nihakikishe umeoa. Kwa sababu ukiishi mwenyewe humo ndani ukitufia. Ha? Utufie humo ndani si tusikie harufu tu. Lakini ukiwa na mwenzako hata ukiumwa kidole anakuja ananigongea. Rafiki yangu, oa.
Unaye mdogo wako?
Yaani mimi sina akili.
Nikupe mdogo wangu. Ujana wako umalize huko. Alafu uzee umalizie kwa mdogo wangu. Yaani mdogo wangu akieda akiwa na miaka 20. Pole kaka. Oh, tu mtu mwingine. Ah, shika ndoo yako. Asante.
Nini sasa? Subiri nivae viatu basi. Nini yani kwani
Nini?
nini? Unafunga mlango. Naumiza. Sasa mbona na haraka hivyo ndo kwanza nimefika. Hata sijapumzika baby.
Kwani kilichokuchosha ni nini? Fanya kazi ndio upumzike.
Baby, nilikotoka huko nimechoka, nimetembea kwa mguu ujue kutoka nyumbani mpaka hapa.
Umetembea kwa miguu?
Ndio.
Umetembeaje kwa miguu? Nilikutumia nauli.
Kweli baby umenitumia nauli, lakini umenitumia ile hela nilikuwa na shida zangu kibao. Kwa hiyo ibidi nitatue shida zangu. Alafu sasa nikawa nimeishiwa ile hela, nikatumia yote, nilikuwa nadaiwa vikoba. Kwa hiyo nikatoa kwenye vikoba, nimetoa kwenye vikoba, sasa nikajiuliza nitakuja ndio unanisumbua kwenye simu, njoo njoo njoo. Ikabidi tu nitembee kwa
Kwa hiyo ulikula nauli ukazidiwa chakula.
bwana.
Hapo.
Basi naomba nikaoge. Nini? Usichukie kweli. Joto. Hivyo mwenyewe hata uone joto, alafu inabidi tu na wewe ukaoge ujue.
Mimi nimeoga, nikakauka, nikaoga tena na kusubiria kutokei.
Basi usikasirike basi.
Bwana bwana. Lakini sio tumalize kwanza ndio uende ukaoge.
Hata wewe mwenyewe uone jamani venye jasho.
Walionaje jasho?
Usinune.
Nenda kaoge lakini.
Ukinuna unakuwa mzuri lakini. No. Sasa nikaoge.
Bebe, hujaona maji yapo hapo kwenye dumu, na kama humo hamna, kaangalia hapo kwenye hayo madumu ya hapo chini hapo hapo nje. Au umegairi kuoga? Kama umegairi njoo.
Niache.
Baby, nini kwani?
Nataka unijibu maswali yangu kiufasaha. Nataka kujua mara ya mwisho kufanya mapenzi ni lini?
Baby, yaani swali gani unaniuliza hilo? Bwana. Yaani kwa kumbukumbu zangu
Naomba unijibu tena vizuri kiufasaha kabisa, na ni kweli unijibu sahihi kabisa. Sitaki uniongopee.
ilikuwa huu si mwezi wa 12, ilikuwa mwezi wa 9 mwishoni. Si ndio ulikuja hapa?
Hivi Rameki unanichukuliaje mimi wewe? Unanichukuliaje na kuuliza? Humu ndani uishi na mwanamke wewe?
Mimi kuishi na mwanamke humu? Mpenzi, natamani kuishi na mwanamke tena leo kesho. Na mwanamke naimpenda ni wewe.
Kila nikikuomba mpenzi, sina uwezo mimi wa kulipa milioni 2. Kama vipi tuishi pamoja, umeelewa? Wazee tutaangalia, tutawalipalipa kidogo kidogo, tukiishi pamoja watalizia tu. Unasema oh, nitapewa laana. Umekataa kuishi na mimi. Nakwambia maisha yangu bado magumu, wewe mwenyewe kama unavyoyaona. Basi njoo tuishi pamoja, mdogo mdogo tutalipa hiyo milioni 2 wanaotaka. Umekataa kuja kuishi na mimi. Sasa huyo mtu anayekuja kuishi na mimi nani tofauti na wewe mpenzi wangu?
Basi sawa. Kama yote haya ni hapana, nadhani hili litakuwa la kweli. Nataka kujua, siku hizi huvai boxer, si ndio?
Box. Mpenzi, mbona unauliza maswali ya ajabu ajabu? Unakaa na mwanamke siku hizi huvai boxer. Hivi kweli natembeaje bila boxer?
Unavaa boxer eh?
Sana tu.
Basi sawa, kama unavaa boxer, nataka kujua sasa, hii nguo ni ya nani? Hii nguo ni ya nani? Naomba unijibu tena vizuri tu, nataka kujua hii nguo ni ya nani.
Baby, hii nguo si ya kwako au?
Hii nguo yangu.
Ya kwako.
Nataka kujua kama nimefika hapa, wewe umeona nimeshika maji yoyote?
Hapana.
Aha. Sasa kama sijashika maji, hii nguo mbona ina maji? Eh? Hii nguo mbona inatoa maji? Hii nguo inaonekana kabisa. Yaani inamaanisha huyu mtu katoka kuoga sasa hivi. Kwa hiyo na wewe unaniambia umeoga, kwa hiyo kumbe ulienda kulikuwa na mwanamke, ukaa naye humu ndani, ukaenda ukaoga naye. Hapa sasa hivi unadanganya eti sijui nini. Sijui kuwa na mwanamke mwingine. Si ndio hivyo? Nataka kujua. Naomba unijibu kiufasaha kabisa. Sitaki unizungushe.
Ah, shika ndoo yako. Asante.
Ah. Ya pili.
Nilijua tu, nilijua. Nilijua Lameck. Nilikuwa nakuona ulivyokuwa unamtazama Pili. Nilijua tu kuwa hii nguo itakuwa ni yake.
Du. Hivi huyu Masai kanipa mkongo au kanipa mchina? Maana mimi siusikii kabisa yani.
Mume wangu una haraka. Sasa Masai tu ashakwambia kwamba hiyo inafanya kazi baada ya dakika 20 au 30. Sasa una haraka gani? Wewe subiri kwanza.
Sasa mbona ukinywa sumu haisubiri dakika 30 au dakika 20? Muda ule ule ambao umeukunywa unakuletea majibu. Sasa sembuse hii ambayo ni dawa tu ambayo nani ya fast fast nini kitu ambacho kinaleta majibu haraka haraka, sasa ukose kuleta majibu bwana. Mke wangu. Tayari goma limejipa.
Acha basi.
Mama, goma limejipa tayari. Wewe
Sasa sio nije hapo afu yatokee kama ya jana na juzi, sitaki.
Tayari chuma kishapata moto. Tayari kitu kishawaka. Kishanyevua nyevua tayari hapa.
Kwa kila kitu kiko sawa.
Na hii.
Sasa leo itajulikana mbivu na mbichi. Atanijua mimi ni nani na atajua kama mimi ni Loveness au ni nani. Atajua leo alikuwa juu upande wangu wa pili, leo ataujua. Sasa nitamuonyesha.
Baby, baby sikia nikwambie.
Humu ndani fungua mlango hodi. Wewe malaya, toka humo ndani au niingie mimi mwenyewe?
Nani?
Sio Loveness kweli wewe?
Hapo yupo kwa chumba hiki.
Na hajaja muda mrefu na amekuja kama vile ana shari hivi.
Wewe malaya, toka humo ndani au niingie?
Mbona kama anatukana?
Sasa kuna nini tena?
Ngoja basi nikamsikiliza ana shida gani sawa?
Bwana, achana naye bwana.
Ngoja kwanza nikamsikiliza sawa.
Eh?
Narudi.
Unakatishana mudi kabisa huku yani. Yaani huku ni kukatishana mudi. Wewe chumba chako kule, unakuja kufanya nini?
Vipi shogangu?
Vipi shoga yangu, hebu toka hapa. Ndio maana mume wangu siku hizi hanipigii simu, wala yale mapenzi ya zamani tu yamepungua kwa sababu yako.
Loveness, unazungumzia kuhusu nini?
Malaya mkubwa wewe. Huoni hata aibu?
Loveness, umekuja hapo unaniita mimi malaya, una panic mara unagonga sijui nini. Mimi mbona sikuelewi? Mimi wewe malaya umeona wapi?
Utaelewa tu. Sasa naomba unijibu. Naomba unijibu. Huyu mwanaume wako hakuridhishi ndio maana unatoka na bwana wangu au tamaa zako?
Loveness.
La sivyo nitakuvunja vunja nikuchafue chafue sasa hivi.
Loveness, mimi sitoki, yani sina hata mahusiano na Lameki. Sina kabisa, sina. Na wala huyo Lameki mwenyewe sijaziona kwa mahusiano wala ni urafiki tu na ujirani. Haki ya Mungu vile sitoki naye.
Kuna tatizo gani ambalo linaendelea hapa?
Tatizo lipo baba. Tatizo lipo. Tena tatizo lenyewe inaonekana wewe mwanaume wewe nguvu za kiume huna.
Wewe dada, hebu naomba kwanza uwe mstaarabu. Kuwa mstaarabu kabisa. Kumbuka kabisa kwamba hapa ambapo unapoongea ni kwenye mlango wa watu. Hii ni miliki ya watu, sio miliki yako. Kwa hiyo kuwa mstaarabu. Umekuja hapa unagonga gonga mlango, hujui watu wana kazi gani? Hujui watu wanafanya nini humu ndani? Hujui watu wana masaibu gani? Tafadhali kuwa mstaarabu. Umenisikia wewe dada? Naongea mimi kwa ustaarabu.
Ustaarabu eh? Huo ustaarabu utaisha sasa hivi. Sawa baba? Wewe kama huyu mwanamke wako humpi ipasavyo. Sawa? Jaribu kumridhisha mwanamke wako kwanza. Umenielewa wewe? Au wewe ni Mario, si ndio? Unalelewa na huyu mwanamke ndio maana anakupeleka peleka tu. Si ndio hivyo?
Wewe dada.
Anafanya kila anavyojisikia yeye.
Wewe dada, mbona huna ustaarabu?
Ustaarabu upi unauzungumzia? Ustaarabu upi unauzungumzia wewe?
Kwa hiyo umekuja kutukana, umekuja yani kutusimanga ili iweje? Mimi nataka, hebu mimi haya yote sitaki kubezi sana huko. Nataka nijue sababu ya wewe kuja hapa kutukana, ya wewe kuja hapa kuniona mimi Mario, mimi sijui nani, mimi hebu sitaki yote kujua. Nataka niipe sababu mimi ya wewe kuja kusema yote haya.
Hicho ndicho ulichokisahau. Hapo umeenda kwenye pointi. Tatizo ni huyo mkeo.
Kafanyaje?
Umridhishi?
Kwa lipi?
Kwa lipi? Anatoka na bwana wangu. Mkeo humridhishi.
Anatoka? Hebu dada, naomba uwe mstaarabu. Tena naomba ushike heshima yako. Jua kabisa huyu ambaye unaongea naye hapa ni mke wangu mimi. Na hii ambayo unayoongea, unayotaka kuiongelea ni ndoa yangu mimi ya halali. Sasa tafadhali tuheshimiane, naomba uwe mstaarabu. Una uthibitisho gani wa kusema kwamba mke wangu mimi anatoka na mume wako?
Uthibitisho ninao.
Nionyeshe uthibitisho.
Kama mkeo hatoki na bwana wangu mimi. Hii imefuata nini chumbani kwa bwana wangu?
Oh. Baby, si zawadi yangu? Ah, baby naomba. Naomba bana. Si zawadi yangu hiyo.
Hapana. Sio kwako. Hebu subiri.
Naomba.
Sio kwako, sio.
Naomba.
Fanya kazi ambayo nimekwambia. Nimekwambia fanyaje? Kwa viatu. Kwa hiyo, fuata maelekezo mama.
Sawa. Nipe kwanza. Alafu sikiliza basi. Ona, sikia. Ona baby. Nipe kwanza. Alafu ukinipa na kuvua viatu, alafu naenda kukuogesha bana.
Hiyo naijua hiyo. Hiyo naifahamu.
Taki. Kwani baby, ushakuona hata siku moja nimekukatalia kitu ambacho nakihitaji? Ushakuona?
Sijawahi kuona.
Sasa Yaani nitakuvua viatu hapo nikimaliza hapo naenda kukuonyesha.
Bwana, bwana.
Hapana.
Acha bwana. Acha bwana.
Wow, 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 wow.
Unaona sasa.
Oh baby. Ah. Yaani ni nzuri mpenzi wangu. Ah, afu mule mule. Hivi unajua inanitosha? Ya nini inanitosha hii, alafu rangi yake ni nzuri. Hii mpenzi wangu asante. Ah. Hivi unajua nimeipenda?
Nimependa. Sasa acha basi usianike nje hivyo watu wakaiona.
Hey.
Na ndio maana nikakwambia kwamba hii zawadi sio ya kwako sasa hivi hapa ni.
Amna, mpenzi wangu unajua nini? Siku nyingine waga tuonyeshe majirani kwamba ni unanipenda mpaka unaletea vitu kama hivi.
Nakuuliza imefuata nini chumbani kwa mwanaume wangu? Nijibu. Huu ndio ushahidi. Hivi kwa mfano wewe ukakuta boxer ya mwanaume wangu kwenye chumba cha kwako wewe, ungeridhika? Ungekuja kiustaarabu unavyosema? Ungekuwa mstaarabu na kuuliza? Hiki unaijua? Nadhani unaijua, si ndio? Muone alivyokuwa mnafiki. Hebu muangalie kwanza mkeo, muangalie anavyojitafuna, muangalie.
Mungu kweli hiyo nguo ni ya kwangu lakini nilisahau.
Ili
Mume wangu nilisahau.
hebu tulia kwanza basi kwanza. Yaani unaniambia kwamba hii umeisahau wapi?
Kwani hujamuelewa? Amesahau alivyokuwa ameingia huku. Sasa leo ilikuwa tu ilidhihirike, nitambue ukweli, nilikuwa siujui.
Baba, baba ona, baba ona.
Lameki, wewe kaa kimya. Lameki, njoo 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 Lameki njoo. Lameki njoo. Lameki. Sogea huko. Eh bwana. Kidume. Jemedari. Shababi. Ah. Umempenda mke wangu si ndio? Wewe kaa kimya. Unaomba usiinue mdomo wako kuweza kuniongea lolote lile.
Kebi, sikia nisikie.
Naomba wewe sina lolote la kusikiliza. Lameki. Lameki. Kuanzia leo hiyo ni mali yako wewe. Hiyo ni ndoa yako wewe. Sawa? Wewe si ndio ulienda kwa mzee Fataki? Kwenda kwa upili. Kwenda kutoa mahari. Si ndio? Sasa basi. Wewe hapo miliki.
Mume wangu hapana, mume wangu hapana.
Mimi sija
Lameki, Lameki usifunue mdomo.
Lameki mwambie mume wangu sio kweli, sio kweli.
Mimi nafsi sawa, wewe sio kweli sawa. Hebu simama juu. Mimi nafsi yangu uwaga yani sichelewagi mimi kufuta. Lameki, wewe si kidume. Sawa. Wewe si mheshimiwa humu ndani. Wataka kumiliki wanawake wote. Nimekupa wewe mwanamke mmiliki.
sikiliza, sio kweli.
Hapana.
Tena afu
Umeona? Ina maana tayari wote mmeshuhudia. Ina maana wewe tayari umekurupuka.
mjumbe, mimi sijakurupuka. Mimi
Umekurupuka Kebi, umekurupuka. Ungekuja kurupuka usingefanya yote yale. Ungenisikiliza, ungetokea yale uliyomfanyia Lameki.
sasa nikusikilize kwa lipi?
Ungenisikiliza ndio.
Bana tafadhali tuheshimiane.
Wewe unataka kusema nini?
Tuheshimiane mimi na
Unataka kuongea nini? Tuheshimiane kuhusu nini? Wewe ulichokifanya kile ni kizuri.
Hebu nisikizeni sasa.
Ulichokifanya ni kizuri. Tena usiongee chochote Kebi, unyamaze kimya. Wewe vipi?
Mimi sijataka mgombane hapa. Ina maana hapa tayari kila mtu inabidi ajieleze.
Ha?
Ina maana wewe hapo ukubali tayari hili ni kosa.
Ndio umekosea hapo unasema usijakurupuka. Wewe vipi? Umekurupuka hapo unamletea nani ubabe hapa?
Tushaelewana? Nataka nirudi upande wako wewe. Na wewe kwa nini umekurupuka?
Mjumbe, mimi sijakurupuka.
Wewe umekurupuka, umekurupuka, chunga nisikiliza.
Sijakurupuka. Bana mjumbe, sikiliza.
Wewe.
Hivi wewe mjumbe, hata ingekuwepo ni wewe mjumbe, hata ingekuwa ni wewe, lazima ungefanya nilichokifanya, si ndio? Mjumbe, tuchukue tu mfano wewe mjumbe, sawa ndio wewe ni mjumbe, lakini usingekuwa na uvumilivu. Kwa mfano ungekuta nguo ya mwanaume mwenzio chumbani kwako kwa mkeo, wewe ungefanyaje? Usingefanya nililofanya mjumbe? Na mimi niuma, huyu ni mpenzi wangu, imeniuma nilivyokuta nguo ya mwanamke mwenzangu chumbani kwake, hata ingekuwa wewe ungeumia.
Unajua ndio maana wanasema hivi, hasira ni hasara. Hapa ninachotaka ni kuyamaliza haya mambo. Kwa maana ya kwamba wote hapa mmeshajua ukweli kwamba mmekurupuka. Sijui unanielewa. Alafu mshajua hii nguo imefika fikaje kwenu na mpaka imetokea ili soo mpaka nyinyi kuumizana. Kwa hiyo hapa tunasuluhisha sasa kesi ya watu hawa wawili kwanza. Kwa sababu nyinyi wengine tayari ukweli mshaupata. Tunaelewana? Sasa kwa hiyo hapa cha kufanya ni kwamba tumsikilize huyu anataka nini, kwa sababu mpaka hapa wewe ushamuumiza.
Sawa.
Umeona donda hilo?
Sasa donda lenyewe kidogo tu ile nimemuumiza kidogo sasa mazungumzo ya nini?
Umesikia mjumbe anavyodharau maumivu?
Wewe hichi, yani hichi kidonda unakiona kidogo hichi.
Hiki kidogo.
Sasa donda lenyewe.
Dunda gani ile kidogo tu hivyo jamani, mjumbe mwenyewe hebu angalia tu.
Wewe ngoja.
Basi tuelewe. Dawa ya moto moto. Subiri na mimi nimpe kidonda kidogo.
Tulia.
Mjumbe nini?
Hebu leta hicho kisu kwanza.
Nini?
Hapa mko kwenye chombo cha sheria. Naomba hicho kisu. Leta hicho kisu.
Mwache, mwache.
Mjumbe leta.
Nini?
Leta mjumbe.
Nini?
Leta.
Hapa hamjaja kugombana.
Tusifike huko jamani.
Basi shika, kishike, kishike.
Wewe na unataka nimrudishie?
Kishike, kishike.
Sasa naomba mnisikilize. Wewe mpaka unakuja na silaha huko. Ina maana unataka ugomvi uendelee.
Sio ugomvi uendelee mjumbe. Huyu ananionea. Unajua nikwambie kitu, kama huna nguvu lazima uwe na silaha. Siwezi kupigwa pigwa mimi kizembe.
Sawa, lakini mpaka hapo tayari wewe ushaumizwa. Mbona hujamjeruhi yeye? Sikiliza. Hapa tunataka tuyamalize. Wewe bwana, huyu tayari ashakuumiza. Wewe umempiga na nini mzee?
Kanifisha jiko.
Ndio, uongo.
Jiko la mkaa alafu lina kutu. Yaani hapa mjumbe, tete na si wazi wazi, nje nje.
We sasa tena we jiko lenyewe lile mjumbe mamangu bovu, ilikuwa bovu, bovu, halina tetanasi hata kidogo, ilikuwa na majivu tu.
Sawa, huyu ina maana kaponea chupu chupu. Kwa maana hiyo hapa kesi iliyokuwepo ni ya kuzungumza wewe. Wewe hapo unamlipaje huyu?
Safi mjumbe, anilipe. Shika mkono.
Nini?
Anilipe
Umlipe huyu.
Yaani nimlipe nini?
maumivu.
Akulipe maumivu?
Sawa, sawa. Niongeze labda nataka nimuongeze mengine, nimpe.
Huyu anatakiwa arekebishe Kiswahili. Hapana. Wewe unataka ulipe maumivu?
Mimi namlipa.
Yaani anilipe kwa maumivu aliyonipa.
Bwana huyu anazungumzia ina maana umpoze hela. Hapo kinachohitajika ni hela.
Kwa nini mimi nimuumizia hela?
Yaani hapo unajua naongea hivyo kwa sababu gani? Yaani kama utakataa jambo la kumlipa hela ni kwamba ni polisi. Mimi nipige simu uje ukamatwe uende polisi.
Mjumbe wewe mwenyewe wewe unaangalia, lakini wewe unaangalia. Sawa.
Na ndio maana katika kuangalia kwangu naangalia ni nyinyi.
Sasa mbona sasa kama una bezi tu kwangu peke yangu tu mjumbe mimi kwanza.
Sasa si wewe ndio nilimpiga, wewe si ulinipasua.
Wewe tayari usha.
Basi jamani sawa. Swala la polisi achana nalo mjumbe. Mimi sawa.
Sasa kama umekubali hivyo. Bwana nataka useme. Hebu najua una maumivu makubwa. Nataka useme unataka kulipe shilingi ngapi?
Yaani huyu mimi nataka anilipe kulingana na alivyonizalilisha, alivyoniumiza, alivyonifedhehesha, kunitukana kama mimi natembea na mke wake aliyakuwa mimi sitembei naye, tunaheshimiana na mke wake. Inatakiwa anilipe laki hizi.
Wewe 300,000 mimi nilitegemea utaanza 800,000 milioni. Yaani 300,000.
Kwa hiyo mjumbe niongeze.
Yaani bora hata angalau ongeza kidogo.
Sawa, na kuonea huruma 500,000.
Wewe.
Ni gani ni wewe?
Nini? Yaani wewe inatakiwa umlipe huyu. La sivyo ina maana hapa ni kesi uende polisi ama umlipe huyu bwana. Uchague hili moja.
Sasa mjumbe iko hivi. Swala la 500,000 mimi kwangu ni ngumu sana mjumbe. Sawa. Mimi naomba kitu kimoja. Mimi swala la 300,000 mimi nitalipa. Lakini mjumbe naomba mnipe ruhusa niweze kumwomba msamaha mke wangu kwa sababu mjumbe hapa tunasuluhisha.
Na kwanza huu ushahidi, hebu ule ushahidi uko wapi?
Mjumbe, ushahidi huu hapa.
Mtu mzima kabisa hivi. Sasa hii nakaa nayo mimi.
Ya nini?
Hii ni kama ushahidi. Sasa umesikia? Hapo katika ngoja usinibishie.
Mjumbe.
Hii nabaki nayo. Unashangaa nini? Nataka niongee kwanza kwenye swala la hela. Hapa kwenye hii 300,000 ina maana bado hela ya mjumbe. Tunaelewana hapo? Bwana wewe.
Si utakata mumu kwa 300,000
Wewe hiyo 300,000 inanitosha mimi mwenyewe.
Unajua hapa ni kwa sababu gani?
Mwe.
Hebu sikilizeni. Kwamba wewe tungekuletea defender, ina maana ungelipa mpaka na hela ya mafuta.
Ngeletea nini?
Defender.
La nini?
Kesi ya mauaji. Kwa hiyo hapa ninachotaka bwana ukubali. Wewe ushakubali bwana utamlipa huyu 300,000. Si ndio maana yake? Alafu na mimi utanipa 100,000. Lakini yote tisa hapa tunataka tujue hiyo hela unaleta baada ya muda gani?
Ndio mjumbe.
Baada ya muda gani mjumbe salete sasa hivi?
Hiyo hela ije sasa hivi. Sasa hivi.
Nipeni tu muda jamani, nipeni muda. Mimi ndani ya hizo siku mbili mimi nitazileta, nitamaliza kila kitu.
Wewe ulitoa muda wa kusikiliza watu.
Hilo nalo pointi. Wewe hukutoa hata muda. Sasa naye tunakupa lisaa.
Mbona wewe hukuchukua muda ulinipasua hapo hapo? Nilipe hapa hapa.
Ndio.
Sasa mimi sina.
Huna hapo ulipo huna, ila kalete.
Sawa. Sawa mjumbe, mimi nitaleta. Sawa, lakini sasa mjumbe mimi naomba niombe lazima mke wangu.
Mke wako yupi? Mke wako yupi? Yaani mimi na wewe kuanzia leo kwanza sio mke na mume tena. Wewe ungekuwa mimi ni mke wako ungekuwa kule nyumbani umenisikiliza, yote asingekuja hapa kwa mjumbe. Tena naomba unyamaze. Wewe naomba unyamaze. Tena kimya.
Angekuwa huyu angekuwa mimi ni mkewe, angenisikiza kule, angesingemuumiza mtoto wa watu. Umemuumiza kijana wa watu kwa sababu ya maamuzi yako kukurupuka kurupuka tu. We vipi? Hey, sasa mjumbe, wewe kama umemaliza kusuluhisha swala la Lameki na huyo mpenzi wake na swala la huyu kumlipa huyo, la kwangu mimi huwezi. Tena mjumbe huwezi. We, kimya wewe. Puuzi nini? Tena kwanza leo unikome, mpumbavu wewe.
Sawa, nyinyi msigombane. Bwana Kebi. Hapa hatuzungumzii masuala ya kifamilia. Hapa tumeletwa na kesi hii moja. Swala la wewe na mkeo mtaenda kumalizana huko.
Lakini mjumbe, yote kazi yako hii hata kusuluhisha masuala ya ndoa lakini mjumbe.
Sawa, mtakuja kwa mara nyingine. Yaani utaleta wewe kesi na wewe na mkeo, lakini hapa tunamaliza la huyu.
Sawa, hilo la huyo limeshapita, lishaisha.
Unaleta saa ngapi sasa hiyo?
Unataka saa ngapi?
Sasa hivi.
Sasa hivi. Baada ya masaa haya. Haya.
Sasa mbona hayaeleweki?
Mbona haeleweki?
Matatu.
Sawa.
Sawa. Nani hakikisha analeta kwa sababu mimi nitakuja kufuata wewe.
Sawa.
Hilo limeisha mjumbe.
Hilo limeisha.
Ah, sawa.
Bana ukikaidi. Ukikaidi katika hili.
Sikaidi. Mjumbe.
Nini?
Mimi nataka tufanye, nataka tule dili ujue, sawa?
Sawa, dili gani?
Sasa mimi nataka hizi 300,000, sawa? Nataka tupige dili. Sawa?
Sasa tunapigaje dili yani?
Ndio unisikie sasa.
Niambie.
Mimi nataka hizi 300,000 tuzigawe mimi na wewe.
Nisikize basi, mimi nisamehe. Unanifanyia hivyo. Mimi ukimya wako.
Ukimya gani? Ukimya gani unaozungumzia?
Basi baby, tuingie ndani kwanza tuongee.
Loveness. Wapi? Uingie kwa nani? Wapi? Loveness. Sitaki kuongea na wewe.
Lakini baby, ilikuwa hasira tu.
Kwa hiyo wewe ndo una hasira, wewe ndo una nyongo ya kusababisha hasira, mimi sina, si ndio? Sikiliza nikwambie Loveness. Mimi hapa sitaki hata kukuona, yani sijisikii hata kukuona. Kwa sababu kama wewe ungenisikiliza nisingepata maumivu kama haya. Wewe umesababisha ule jamaa nipige. Kama umenisababishia kuumia leo, ipo siku utanisababishia kufa. Hivyo basi mimi na wewe naona tu tuishie hapa. Utakuja kunisababishia kufa.
Hapana bibi, nakuomba kidogo tu, yani tuongee japo kidogo. Mimi nakuomba.
Ondoka, sitaki hata kukuona. Ondoka.
Bibi. Pole.
Haiwezi kunisaidia hiyo pole. Tafadhali. Familia yako hainipendi. Niache na umaskini wangu. Wewe nenda kwa baba zako na mama zako ambao wao ni matajiri.
Usiseme hivyo.
Sitaki kukuona. Ondoka.
Bibi.
Sitaki. Oa, utoke hapa. Utoke.
Bibi.
Kwenu, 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 kwenu. Kwenu. Ah.
Mimi sikilize basi.
Hebu Pili nisikilize basi.
Niache!
Ngoja, hebu sawa.
Niachie Kebi.
Pili. Hebu nisikilize basi kwanza Pili. Unajua unavyofanya sivyo. Sawa. Mimi nimeshakuomba msamaha. Nimeshaomba msamaha. Naomba unisamehe katika yote yaliyotokea.
Kebi. Hivi unajua kitu ambacho umekifanya? Eh? Unajua kitu ambacho umekifanya wewe?
Ndio maana nimeomba msamaha Pili.
Yaani umemuumiza mkaka watu pasipokuwa na ushahidi wowote. Uthibitisho gani uliokuwa nao zaidi ya ile nguo tu? Eh? Kwa nini hukunipa hata muda mtoto kuongea na wewe? Uliniambia mkangu kaa chini tuongee, ulisema? Eh? Halafu haujisikii vibaya au hujisikii aibu? Umemuumiza mkaka watu Lameck pasipokuwa na ushahidi wowote. Uthibitisho wote. Ungenisikiliza ungemuumiza vile? Ungenipa hata ile nafasi ya kukaa chini ya kunisikiliza. Ungemuumiza mkaka wa watu. Hivi kwa nini unakuwa huna huruma wewe? Halafu Kebi, madhaifu yako mangapi nimekuvumilia mume wangu? Eh? Wewe ulikuwa unifikishi popote.
Lakini nilikaa chini nikafikiria kwamba wewe ni mume wangu wa ndoa, siwezi kufanya chochote kutoka wala kukufanyia chochote. Lakini wewe kwa nini hukunisikiliza? Kebi, kama wewe uliamua kumwaga ugali, sasa mimi namalizia mboga. Sasa kama umelianzisha, utaweza na kulimaliza.
Sawa Pili.
Kimya. Kama vile ambavyo ulishindwa kunisikiliza, basi hata mimi siwezi kukusikiliza. Wewe huwezi kunisiwezi kukusikiliza kwa sababu haukuwa na imani na mimi kuanzia mwanzo.
Sawa Pili.
Yaani wewe sasa hivi ndo unanionyesha kabisa ulikuwa uniamini kwa chochote. Loveness amekuja kukutoa imani yangu yote, si ndio? Sasa talaka yangu utaileta nyumbani.
Shemeji, kwanza kabisa naomba unisamehe kwa maana mimi ndo mwenye makosa. Lakini mwache aende, atarudi tu.
Wewe unafikiri kabisa kwamba ni kweli anaweza karudi humu ndani? Hasira zake zinaweza zikapungua? Akarudi kabisa kuwa mke wangu mimi tena?
Mimi naamini atarudi kwa sababu Pili anakupenda sana. Na isitoshe hizi ni hasira tu za muda mfupi. Naamini ukimwacha akaenda akatuliza akili zake atarudi.
Sawa. Acha tusubiri muda uongee.
Ni kweli shemeji, inakupasa uvumilie tu kwa muda mfupi. Hasira zake zikisha atarudi kwa sababu anakupenda sana.
Sawa. Ngoja tusubiri mahakama ya muda kwa sababu yenyewe ndio inasema kweli. Kama ni kweli katika ile ambayo unaliongea ni kweli au ni la.
Sawa shemeji.
Unataka nini nakuuliza? Silikwambia uondoke? Toka mlangoni kwangu. Mimi nataka kutoka.
Najua nimekosea sana. Na nimekukosea sana. Na nimewakosea Pili na mume wake mpaka mpelekea kuachana. Lameck, nakuomba kitu kimoja tu. Mimi nitaondoka hapa nyumbani kwako, lakini nakuomba usisahau kuja nyumbani kwetu, kwa maana naenda kujiua. Na nikijiua nitaandika ujumbe ya kwamba mapenzi yetu ndio amesababisha kifo changu.
Ina maana wewe unaweza kujiua kwa sababu yangu?
Ndiyo, kwa sababu nakupenda sana Lameck.
Huo ni uongo Loveness. Ungekuwa una uwezo wa kujiua kwa ajili yangu, ungekubali kutoroka kwenu kuja kwangu, kwa sababu nimekuomba sana. Nilipokuja kwenu kutoa barua, ulikuwa unajua hali yangu, lakini uliruhusu anipige hela ambayo unajua siwezi kuipata. Imagine milioni 2 kwa maisha yangu. Ila wewe hukutaka hata kutetea hali ya kuwa unajua hata milioni 1 siwezi kupata. Nasema basi kwa sababu amezungumzia mahali nyingi ambayo siwezi kupata, basi toroka tuishi. Tukishaishi pamoja watalizia tu, ipo siku wewe ni mtoto wao. Ulikataa.
Ina maana Lameck umesahau kila kitu. Nilijaribu kuzungumza na wazazi wangu, lakini hawakunielewa, hawakukubali. Lakini Lameck, na kuhusu hilo nilikuwa nalifikiria pia, na leo ndio ilikuwa siku ya kukupa majibu yako.
Ulitaka uje kunipa jibu gani?
Jibu langu ni ndio Lameck. Niko tayari kuishi na wewe. Lameck, naomba unipe nafasi moja tu. Niruhusu niingie ndani.
Eti hivi unasema Kebi na Pili wameachana?
Ndio. Na isitoshe Pili ameshaondoka.
Kebi kafikiria nini hapo? Hapana. Mimi hapa siwezi kufanya huo ujinga. Siwezi kumwacha mtu nayempenda, furaha yangu, kipenzi changu, maisha yangu kwa sababu ya changamoto ndogo. Siwezi kufanya huo ujinga. Siwezi nikawa mwehu kiasi hicho. Karibu. Nimekusamehe.
Njoo. Njoo bwana.